Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi katika juma hili ambalo Mungu ametukirimia neema ya kuamka salama tena katika miji yetu, katika familia, lakini kama mtu mmoja. Nikukaribishe kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo, tumfanyie Mungu ibada katika roho na kweli. Kile kitabu cha Wathesalonike ile sura, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili ule mstari wa 13, maandiko anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo muupate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli na kuiamini kweli. Asubuhi ya leo natamani tupate nafasi kwenda mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kuyafanya kwenye maisha yetu. Yako mengi sana ambayo Mungu anayatenda kile inapoitwa leo. Hata jana tumeuona uaminifu wa Mungu, mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Hatimaye leo tumeamka salama tena kwa neema ya Mungu. Natamani uone sababu ya kwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Kwenye kitabu cha Yakobo maandiko akasema kwamba watu wengi husema kwamba kesho tutafanya, tutafanya, lakini hatujui kwamba tunaitegemea neema ya Mungu kuweza kuiona kesho ambayo ni leo ambayo Mungu ametupa neema na kibali kuamka salama tena. Lakini kwenye kitabu cha Tesalonike Paulo anajaribu kusema kwamba lakini sisi imetupasa kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na lengo la kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya watu wameweza kupokea neema ya wokovu na kuiamini ile Injili, lakini zaidi sana kwa kutakaswa na Roho wa Mungu. Unayo kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo Mungu amekukirimia. Tukiwa kwenye kipindi cha Kwaresma tunakumbuka namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyotukomboa kwa njia ya msalaba. Hebu tukamwambie Mungu asante kwa sababu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu singeweza kufanya, lakini iko neema Mungu ambayo Mungu aliiachilia kwetu kupitia Kristo Yesu, akafa msalabani kwa ajili yetu, tukapata ukombozi, na sisi hata sasa tuko huru kwa sababu Kristo aliteswa, akafa, akafufuka, akatangaza ushindi kwa ajili ya maisha yako. Una sababu ya kwenda kumwambia Mungu asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa kunipa neema kukujua hata kwa sehemu. Asante kwa kunipa neema ya kukupokea kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya maisha yangu kwa ujumla. Asante kwa ajili ya kila kitu katikati ya maisha yangu. Upate nafasi mahali popote pale ulipo, umshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametukirimia katikati ya juma hili, katikati ya siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni mwema kila wakati na kila majira. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi njema na ya baraka ambayo Mungu umetukirimia tena watoto wako wa kike na wa kiume. Umetupa nafasi Bwana ukaribia malango yako. Umetupa nafasi Bwana kuja chini ya dari yako, ili Mungu kuja kusikia maneno yako ya uzima, e Bwana. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana, ninakutukuza, ninakubariki, ninakuinua Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kama ilivyo desturi yetu Mungu kukutana kila panapokucha, panapopambazuka katikati ya juma Bwana, Jumatatu hata Ijumaa. Nasi Mungu tumepata neema tena siku ya leo kukusanyika chini ya hema yako e Bwana, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Bwana, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuhimidi Bwana kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya upendo wako. Wewe ni mwema Bwana kila wakati na kila majira. Wewe ni mwema Bwana kila asubuhi na kila mchana, kila jioni. Wema na fadhili zako Bwana havikomi. Kwenye kitabu cha Zaburi nasema kwamba hata katikati ya ubaya Mungu fadhili zako zipo. Wema wako bado upo Mungu katikati ya uovu. Mungu asante kwa sababu neema na fadhili zako viko pamoja nasi kila wakati na kila majira. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuhimidi Bwana kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako. Asubuhi ya leo Mungu ninainua sauti yangu mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa hii neema ambayo umenipa siku ya leo. Nimeamka salama tena, nilikuwa nina afya njema kabisa Bwana, nilikuwa ninatembea kama mtu aliye hai, nilikuwa natembea kama mtu mwenye uzima, nilikuwa natembea kama mtu mwenye matumaini, nilikuwa natembea kama mtu ambaye anajua anakoelekea, ni kwa sababu Kristo yupo katikati ya maisha yangu. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa pendo lako. Asante Bwana kwa neema yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana, tulipokuwa tunalala kwenye vitanda vyetu Bwana, tulikuja madhabahuni pako tukaomba kwamba Mungu tulinde na kututunza. Na Mungu uaminifu wako umezidi kuwa mkubwa Bwana, umetulinda Bwana, umetutunza Bwana. Wakati mwingine hatukuomba Bwana, lakini Mungu umetutunza na kutulinda katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Wewe ni mwema Bwana kila wakati na kila majira. Wewe ni mwema Bwana kila asubuhi na kila mchana. Wewe ni mwema Bwana kila jioni na kila usiku. Uaminifu wako Bwana uzuii na muda, uaminifu wako Bwana uzuii na majira, uaminifu wako Bwana uzuii na nyakati. Kila wakati na kila majira Bwana na kila nyakati Bwana, uaminifu wako ni mkubwa sana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya afya yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya matendo yako makuu kwenye maisha yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya familia yangu. Baba mwema asante, Baba mwema asante. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wadogo zangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wazazi wangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada zangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wajomba. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kina shangazi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya babu na bibi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukoo mzima. Fadhili na uaminifu wako Mungu vinatufunika. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya mama huyu ambaye umempa neema asubuhi ya leo kuingia kwenye malango haya Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umemkirimia neema asubuhi ya leo kwa sehemu ya ibada hii Bwana, aliyefika kwenye malango ya ibada hii Bwana, atakayefika kwenye malango ya ibada hii Bwana, aliyeungana nasi kwa njia ya mtandao na wale wote watakaofuatilia ibada hii Bwana baadaye kwa njia ya mtandao Bwana Mungu, nakushukuru katika jina la Yesu. Wema na fadhili zako Bwana ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Wema na fadhili zako Bwana ni kuu sana kwenye maisha yetu. Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa uaminifu wako Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wewe Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wa kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema asubuhi ya leo kuamka akiwa mzima e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuadhimisha Bwana, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakubariki Bwana. Wewe ni mwema Bwana kila wakati na kila majira e Bwana. Asubuhi ya leo e Bwana tunakushukuru kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo ambaye umemtoa Bwana akafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengi Bwana, ili tuweze kupata ukombozi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana. Na umetukirimia neema na sisi Bwana wana wako e Bwana, asubuhi ya leo tumekusanyika mbele zako, tunasema asante Bwana kwa hii neema ya wokovu e Bwana, kwa hii neema ya wokovu e Bwana. Katika kitabu cha Filipi maandiko yanatuambia kwamba tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo ya sheria, wala si kwa matendo yetu ya haki, bali kwa neema itokanayo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu e Bwana. Mungu asante katika jina la Yesu umetupa neema ya wokovu e Bwana. Kwenye miji yetu umeachilia neema ya wokovu, kwenye kanisa umeachilia neema ya wokovu, kwenye nchi umeachilia neema ya wokovu, kwenye ulimwengu umeachilia neema ya wokovu. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa kuniokoa kutoka dhambini. Mungu asante kwa kuniokoa kutoka kwenye magonjwa. Mungu asante kwa kuniokoa kutoka katika vifungo vya giza. Umenipa neema e Bwana na kibali tena cha kuwa huru pendoni mwako e Bwana. Mungu ninakushukuru, asante kwa kumkomboa mama huyu kutoka katika vifungo vya giza. Asante kwa kumkomboa mama huyu e Bwana kutoka katika magonjwa. Asante kwa kumkomboa mtoto wako e Bwana katika maeneo mbalimbali ambayo Bwana alikuwa amekamatwa, alikuwa hawezi kujitoa, lakini neema yako imekuja Bwana, ukatuokoa Bwana, ukatupa neema kusikia Injili, ukatupa neema kuamini, ukatupa neema kukupokea Bwana, na hatimaye Mungu umetutangazia wokovu, umetuhamisha katika ufalme wa giza, umetuingiza katika ufalme wa mwana pendo lako. Mungu ninakushukuru kwa neema na fadhili zako. Mungu ninakushukuru kwa neema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba mwema, asante kwa fadhili na uaminifu wako. Baba mwema, asante kwa fadhili na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wokovu ambao Mungu umetukirimia e Bwana. Asante e Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai Bwana, ulipotangaza wokovu kwenye maisha yetu e Bwana, umetangaza wokovu wa roho zetu, wa miili yetu, wa nafsi zetu e Bwana. Nami katika jina la Yesu asubuhi ya leo e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, natangaza wokovu wa nafsi ya kila moja moja e Bwana Yesu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyefungwa na nguvu za giza, natangaza neema ya kufunguliwa, natangaza neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, mahali popote alipo, aliyepo barabarani, aliyepo nyumbani, aliyepo ofisini, kwa jina la Yesu Kristo, aliyeko barabarani, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uwezo wa Bwana mahali alipo, naachilia nguvu za Bwana mahali alipo zinazonena wokovu, na hiyo damu ya Yesu imzingire mahali alipo, imzingire mahali alipo, imzingire mahali alipo, aliye hospitalini, oh, damu ya Yesu imzingire mahali alipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nafsi yake iliyofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu inaamrisha anga, inaamrisha ardhi, inaamrisha nguvu za giza vilivyokamata hiyo nafsi katika jina la Yesu Kristo, viachilie hiyo nafsi ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunao ukombozi kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, na msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu. Nami katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwako asubuhi ya leo, kufunguliwa kwako asubuhi ya leo, kufunguliwa kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba kwa maana neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Nami katika jina la Yesu Kristo, as long as you believe in cross, katika jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ya msalaba ijidhihirishe kwako, ijidhihirishe kwako, ijidhihirishe kwako right now, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kifungo cha giza, kifungo cha giza, kifungo cha giza kiachilie maisha yako, kifungo cha giza kiachilie maisha yako, kifungo cha giza kiachilie maisha yako, nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, mapepo kwa damu ya Yesu inawapisha katika jina la Yesu. Fungua hiyo nafsi, fungua hiyo nafsi, fungua hiyo nafsi, fungua hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo, achilie hiyo nafsi, achilie hiyo nafsi. Natangaza uhuru, natangaza uhuru na afya njema wa hiyo nafsi, na wa hiyo nafsi kwa damu ya Yesu. Kansa kwa jina la Yesu, achia hiyo nafsi, achia huyo mama, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uvimbe eneo lolote, eneo la uzazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, uvimbe inakuamuru kwa jina la Yesu, yeyuka saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Udhaifu wa kila namna katika jina la Yesu ina wapisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana, natangaza neema ya Bwana juu yako, natangaza wokovu wa Bwana ulio mkuu juu yako, wokovu wa nafsi yako, wokovu wa mwili wako, wokovu wa roho yako, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kiambaza kilichokaa mbele yako kinachokuzuia usipige hatua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naondoa hicho kiambaza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inaondoa hicho kiambaza kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe kwa mama huyu, jidhihirishe kwa baba huyu, jidhihirishe kwa kijana huyu, jidhihirishe kwa kila mtu ambaye amejoin nasi kwenye ibada hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako umzukie, awe huru in the mighty name of Jesus Christ. Neema yako Bwana itembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa neema ya wokovu wako kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi Bwana kwa kuwa wewe ni mwema kila wakati na kila majira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa sababu yatendayo ni makuu sana ambayo Bwana hayafikiriki, hayatafakariki, kwa uweza wa nguvu zako na kwa uwezo wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa kuponya watu. Asante Bwana kwa kufungua watu. Asante Bwana kwa kuisha mioyo ya watu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Utukufu na heshima na adhama na uweza na nguvu ni vya kwako. Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kuinuliwa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, uwepo wako utufunike kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo, na kila mmoja mmoja ambaye Bwana amefika kwenye malango haya, ni katika jina la Yesu, neema yako Bwana iwe pamoja nasi, utufunike, utuatamie kwa nguvu na uweza wako. Na wote ambao Bwana wameungana nasi kwa njia ya mtandao, Mungu inaombea mioyo yao, waliopo safarini inaombea safari zao, wanapoenda kusikiliza neno lako e Bwana, endelea kusema nao e Bwana, endelea kuinua imani ndani yao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini kwamba pendo na neema yako Bwana viko pamoja nasi kwenye ibada ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai ninaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakaribishe watumishi wa Mungu kwenye ibada hii ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa neema ya kuwepo katika siku ya leo. Tunapoelekea kwenye tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, tutaimba tenzi yetu namba 25 beti ya kwanza na ile beti ya pili, na mara baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwenye tafakari ya neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Tenzi namba 25, nimekombolewa na Yesu, beti ya kwanza na beti ya pili, afu nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu katika asubuhi hii ya leo, mahali popote pale ulipo unapofuatilia ibada hii. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana kikweli, kukombolewa afurahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo tunaendelea na tafakari yetu ya neno la Mungu ambayo tulianza nayo Jumatatu, inayopatikana kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 30 na sura ya 4 mstari wa 35 hadi ule mstari wa 41. Marko Mtakatifu ile sura ya 4 ule mstari wa 35 hadi ule mstari wa 41. Maandiko yanasema kwamba Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Tafakari yetu katika juma hili inasema kwamba, je, unamjuaje Yesu wako uliyemwamini? Unamjuaje Yesu wako uliyemwamini, au ambaye umembeba moyoni mwako, au ambaye umempokea? Unamjuaje Yesu wako uliyemwamini? Na leo natamani tuende mbele zaidi. Jana tulikuwa tunaangalia sehemu ya pili katika jambo la tatu, ambapo nilisema kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu kinakupa mipaka katika kutegemea msaada wa Mungu. Na kundi la kwanza ambao tulitazama watu ambao walimpa Mungu mipaka katika kutegemea msaada wake, tukaliona hilo kundi. Lakini pia tukaangalia kundi la pili la watu ambao hawakumpa Mungu mipaka katika kutegemea msaada wake. Na tukatazama Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa Babeli kule, walimtegemea Mungu na kumtumaini Mungu kwa sababu walimjua Mungu wao. Lakini pia ukisoma habari za Daudi unakuta kwamba mara nyingi sana Daudi anajaribu kusema msaada wa Mungu. Kuna wakati anasema kwamba adui zangu waliponizunguka ili wanile nyama yangu, wewe ulikuwa pamoja nami. Maana ni kwamba huyu mtu alimjua sana Mungu na aliona msaada wa Mungu katika majira yote ambayo alikuwa nayo. Lakini yako maeneo mengi ukisoma habari za Daudi utagundua kwamba Daudi kushinda kwake vita zote alizozishinda ni kwa sababu alimjua sana Mungu wake, ni kwa sababu alijaribu sana kutengeneza mahusiano bora na Mungu ambaye amemwamini au Mungu ambaye amekubali kutembea pamoja na yeye. Lakini pia kadhalika ukizisoma habari za kina Esther, habari za kina Petro, habari za watu mbalimbali kwenye Biblia waliomtegemea na kumtumainia Mungu ni kwa sababu walimjua. Na hawa watu hawakumpa Mungu mipaka kwa sababu walikuwa wamemjua sana. Kwa kwenye kila hali ambayo waliipitia walikuwa na ujasiri wa kusema kwamba hata katika hili Mungu anao uwezo wa kututoa, Mungu anao uwezo wa kutushindia, Mungu anao uwezo wa kutufanya kuwa imara na kuwa bora zaidi ya leo jinsi tulivyo. Hilo ni kundi la pili ambalo tulilitazama siku ya jana, na siku ya leo ikiwa ni siku ya tatu. Natamani tuame kicho kipengele twende kwenye jambo jingine. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya pili. Yohana Mtakatifu ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya pili ule mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko yanasema hivi: Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza Alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye habari ambayo tumeisoma asubuhi ya leo, yako mambo machache ambayo natamani tu yatazame katika ibada hii asubuhi. Kuna vitu vichache ambavyo maandiko yanajaribu kutuonyesha mwanzo kabisa wa ishara au mwanzo wa muujiza wa Yesu Kristo alipoanza kufanya. Na maandiko yanatuambia kwamba alikuwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, wale watu wakatindikiwa divai, divai ilipoishia, maandiko yanasema kwamba mama yake Yesu alikuwepo kwenye hiyo harusi, na Yesu pia pamoja na wanafunzi wake walikuwapo. Na divai ilipokuwa imeisha, moja kitu ambacho kinakuja kuonekana ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba mama yake Yesu akaondoka moja kwa moja mpaka kwa Yesu. Mama yake Yesu akwenda kwa mkuu wa meza, lakini aliondoka akaenda kwa Yesu mwenyewe akamwambia kwamba hawa watu hawana divai. Na alipoenda kumwambia hawana divai, maandiko yanasema kwamba Yesu moja kwa moja akamjibu mama yake akasema kwamba tuna nini nawe mimi na wewe? Akamwambia kwamba saa yangu bado haijawadia. Na maandiko yananiambia kwamba mama yake Yesu akageuka kwa watumishi akamwambia moja kwa moja, lolote atakalowaambia lifanyeni. Na mara muda huo Yesu akamwambia wafanyakazi au wale watumishi, akamwambia yajalizeni mabarasi maji. Wakajaza maji, alafu akamwambia tekeni mpelekeni mkuu wa meza. Walipokuwa wakienda, walipofikisha kwa mkuu wa meza yale maji ambayo walikuwa wameyachota, maandiko yanasema kwamba mkuu wa meza alipoonja, maana ni kwamba wao watu walipoondoka, walipochota yale maji, wao hawakuyaonja, wakaondoka na yale maji wakijua wamebeba maji. Kwa walikuwa wanategemea matokeo yatakayoonekana kule ni kutokana na kile kitu ambacho wamekibeba, watakutana matokeo kule kule. Kwa walipofika kwa mkuu wa meza, walipompa, kabla mkuu wa meza hajagawa yale maji kwa watu wengine, alipoyaonja akaona kuwa ni divai iliyo njema. Alipoonja akaona kuwa ni divai iliyo njema, akaondoka moja kwa moja akaenda kwa mkuu wa harusi au bwana harusi, akamwita akamwambia kwamba watu wengi sana tumezoea kwamba wao huwa wanaandaa divai iliyo njema, watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta divai iliyo dhaifu. Akamwambia kwamba lakini wewe umeweza kuleta divai iliyo njema hata sasa. Na maandiko yanasema kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa ishara au mwanzo wa muujiza wa kwanza aliyofanya Yesu kule Kana, mji wa Galilaya. Na baada ya hapo maandiko yanasema kwamba wanafunzi wake wakamwamini Yesu kwa sababu aliudhihirisha utukufu wake. Yako mambo machache ya kujifunza, na asubuhi ya leo natamani niseme jambo moja kwamba mambo tunayojifunza kwa Mariamu mama wa Yesu, mambo ambayo tunajifunza kwa Mariamu mama wa Yesu. Unajua muujiza kutokea ulikuwa unamtegemea Mariamu mama wa Yesu, kwa sababu aliyekuwa anamjua Mariamu, aliyekuwa anamjua Yesu vizuri ni Mariamu. Na anaposema kwamba mwanzo wa muujiza au mwanzo wa ishara, maana ni kwamba Yesu alikuwa hajafanya muujiza wowote au ishara yoyote katikati ya makutano na watu wakamjua kwamba huyu ndiye Kristo. Kwa sababu maandiko yananiambia kwamba hata alipofanya muujiza hapo ndipo wanafunzi wake wakamwamini. Kwa wanafunzi walikuwa wanamfuata, lakini walikuwa hawana uhakika kama huyu kweli ni Kristo. Maana tu tunamfuata lakini hatujui au hatuna uhakika kama tunayemfuata ni Kristo kweli. Kwa hiyo nini ambacho natamani tukitazame hapa? Yako mambo machache ambayo natamani tujifunze kutoka kwa Mariamu ambaye ni mama wa Yesu, kwa sababu yeye ndiye chanzo kikubwa cha muujiza wa Kana ya Galilaya kutokea. Laiti kama asingelienda kwa Yesu, maana kilichokuwa kinafuata ni watu kuletewa divai iliyo dhaifu kama jinsi ulivyokuwa utaratibu. Watu wakiisha kunywa sana Ndipo huletwa divai iliyo dhaifu. Lakini kwa sababu Yesu alikuwepo, divai iliyo njema ilipoisha, watu walipokuwa wamekunywa sana, mama wa Yesu akaondoka akaenda kwa Yesu akamwambia kwamba hawana divai. Kwa kulikuwa kuna alternative ya divai iliyo dhaifu, lakini kwa sababu Yesu yupo, wakaona hapana, hakuna haja ya divai iliyo dhaifu kwa sababu Yesu yupo. Hawa watu wametindikiwa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo tunalijifunza kutoka kwa mama wa Yesu. Mama wa Yesu au Mariamu alimjua Yesu kama mwana wa Mungu au kama Mungu. Mama wa Yesu au Mariamu alimjua Yesu mwana wake ambaye alimbeba tumboni miezi 9. Hakumjua tu kama mtoto, lakini alimjua kama mwana wa Mungu. Na ndio maana aliondoka moja kwa moja kwenda kwa Yesu. Unajua Mariamu alipokuwa analetewa habari za kuzaliwa kwa Kristo, maandiko alisema kabisa wazi kwamba malaika Gabrieli alipofika kwa Mariamu akasema kwamba wewe uliyepata neema umebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini akasema jambo moja kwamba utabeba mimba na mimba utakayoibeba itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, yaani mwana wa Mungu aliye juu. Kwa Mariamu amebeba mtoto tumboni miezi 9 anatembea naye, lakini moja kitu ambacho kipo kwenye akili yake, anakumbuka habari ambayo aliambiwa kwamba huyo uliyembeba ni kitu kitakatifu sana, lakini pia huyo ni mwana wa Mungu aliye juu. Sasa utakumbuka kwamba Yesu alipokuwa amechagua wanafunzi 12 ambao aliwaita thenashara, maandiko yanasema kwamba ilifika wakati ambao Yesu akakaa nao akawauliza akasema kwamba watu hunisema ya kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hunisema ya kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kutoa majibu. Wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni mwalimu, wengine wanasema wewe ni nabii yule ajaye, wengine wanasema wewe ni Elia. Wakazungumza maneno mengi sana. Alafu mwishoni Yesu akiwa na wanafunzi wake anawauliza swali, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Wakaanza kuangaliana. Petro akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kitu siri kubwa ambayo ilikuwepo kwa Mariamu, alimjua Yesu kama mwana wa Mungu. Hakumjua Yesu tu kama mtoto, alimjua Yesu katika upande wa pili kwamba huyu niliye naye ni mwana wa Mungu aliye juu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa chochote atakachokifanya kitathibitika, chochote atakachokitenda kitaleta matokeo. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Na ukumbuke tafakari yetu ya wiki inauliza kwamba je, unamjuaje Yesu uliyemwamini? Sasa ngoja nikurudishe kwenye kitabu cha Marko. Tuliposoma habari kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41, tunakutana na habari ya wanafunzi ambao wanafunzi walikuwa na Yesu. Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Walipokuwa katika kuvuka kwenda ng'ambo, maandiko anasema wakamchukua kama alivyo, wakamchukua Yesu wakaingia naye kwenye boti. Maandiko anasema kwamba yeye akaenda moja kwa moja kwenye sheti, akawa amelala juu ya mto. Dhoruba ikawa kubwa katikati ya bahari. Alafu kitu gani kikatokea? Dhoruba ilipokuwa kubwa, maji yakaanza kukipiga kile chombo, yakaanza kujaa ndani ya boti. Wanafunzi wakaenda kwa Yesu wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako sisi kuangamia. Maandiko anasema kwamba alipoamka akaukemea upepo na bahari, akamwambia nyamaza. Maandiko anasema kwamba bahari ikatulia, kukawa na shwari kuu. Alafu akawauliza, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Maandiko anasema kwamba wakaingiwa na hofu kuu, alafu wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii? Sasa unisikilize mtumishi wa Mungu, hawa jamaa walimjua Yesu kama mwalimu na hawakujua kama Yesu anaweza kufanya jambo kubwa kiwango hicho ambacho Yesu alifanya. Na kwa sababu alifanya jambo kubwa katika kiwango ambacho wao hawakutegemea, wakaulizana maswali, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii? Ni nani? Hawakujua aliyembeba ni mwana wa Mungu. Hawakujua aliyembeba ndani yao ni Mungu aliye hai. Hawakujua aliyembeba ndani yao ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayeweza kufanya mambo ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kufanya.
Hawajazoea. Inawezekana kabisa wa jamaa walipokuwa wanamwamsha Yesu walifikiria Yesu akiamka ataanza kuchota maji amwage nje. Lakini Yesu alichokifanya akasema, bahari tulia. Kukawa na shwari kuu. Wakamaka wakashangaa, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kitendo cha Mariamu kumfahamu Yesu kama mwana wa Mungu kilimpa ujasiri wa moja kwa moja kwenda kwa Yesu na kumwambia hawana divai. Na kwa sababu hawana divai, alijua kabisa kwamba Yesu anao uwezo wa kufanya jambo lolote divai ikapatikana. Kwa sababu Yesu hakuwa mkulima wa zabibu. Angelikuwa mkulima wa zabibu angesema nendeni nyumbani, kuna mapipa ya divai hapo, mchote mlete. Lakini alijua kabisa kwamba huyu Yesu sio mkulima wa zabibu, wala baba yake. Sisi hatujawahi kuwa wakulima wa zabibu. Baba wa Yesu alikuwa seremala. Kwa kazi inawezekana ambayo Yesu at least anaijua ni kazi ya useremala. Lakini kwa sababu ni mwana wa Mungu aliye hai, alijua chochote nitakachomwambia ana uwezo wa kufanya. Kwa divai ilipoisha, wengine wakawa wanashangaa tunafanya nini? Lakini mama wa Yesu akaondoka moja kwa moja akaenda kwa Yesu akamwambia hawana divai. Siri ya kwanza ambayo ilikuwa kwa Mariamu, hakumjua Yesu tu kama mwanaye, lakini alimjua Yesu kama mwana wa Mungu au kama Mungu. Kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5, Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa moja siri ambayo Mariamu alijua, huyu Yesu niliye naye, huyu ni Mungu kabisa. Chochote nitakachouliza, chochote nitakachotaka, anao uwezo wa kunipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiwango cha kumjua Kristo uliyembeba. Najua wakati mwingine unaweza kuwa na maswali mengi juu ya Yesu ambaye yuko ndani yako. Na wakati mwingine unaweza kuwa unajaribu kuwaeleza watu habari za Kristo ambaye umembeba, watu wasikuelewe. Na watu wengine mpaka ulimwengu wa sasa wanasema yule Yesu ni nabii tu. Natamani kuambie kwamba Yesu ambaye umembeba ndani yako ni mwana wa Mungu, ni mwana pekee wa Mungu, ni Mungu wa kweli, lakini pia huyo ndiye uzima wa milele. Umebeba Mungu anayeishi, umebeba Mungu aliye hai ndani yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Kristo. Kwa aliye na Kristo anaye Baba. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14, maandiko yanajaribu kusema kwamba Filipo akamwambia Yesu, tuonyeshe Baba. Yesu anamwambia kwamba Filipo, umekuwa pamoja nami tangu kitambo, nawe leo waniambia kwamba nionyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kama Mungu duniani, alivaa mwili. Alipovaa mwili wa kwetu, akapita kwenye tumbo la mwanamke, akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini akiwa Mungu kamili akaja kwetu. Kwa Mungu alifanyika mwili, alipofanyika mwili akaja duniani kama mwana, lakini akiwa Mungu kweli kweli. Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa hapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 anasema kwamba naye neno alifanyika mwili, ndo akaja kama Yesu. Kwa Yesu ambaye umemwamini, Yesu ambaye umempokea, ni Mungu kamili ambaye umembeba ndani yako. Ni msaada halisi wa Kristo au wa Mungu ambaye umembeba ndani yako. Wakati wowote unaweza ukahitaji jambo lolote na Mungu akakupa. Kwa nini? Ndani yako umembeba Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili tunajifunza kwa Mariamu. Mariamu alimjua Yesu kama mtenda miujiza katika mazingira yoyote yale. Ile tu kujua kama mwana wa Mungu haikutosha, lakini akaenda mbali, akamjua Yesu kama mtenda miujiza katika mazingira yoyote yale anayokuwepo. Na ndio maana hakuangalia mazingira anasemaje, kwa sababu maandiko yanasema kwamba divai ilipowatindikia, Laiti kama divai ingekuwa inagawiwa alafu wote wakaenea ikaisha, watu wangesema kwamba zoezi la divai limeishia hapa, sasa tutaendelea na zoezi la maji. Lakini inaonekana divai kutindika, inawezekana kabisa walikuwa katika kugawa, meza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, divai imeisha. Wakiangalia kuna meza 10. Mama wa Yesu akachomoka. Inawezekana yule mkuu wa meza alipoenda mahali kuangalia mahali ambako divai ilikuwepo, akaona divai imetindika. Mama wa Yesu akamwambia, tulia tu hapa hapa, nenda, divai inakuja, kuna mpango upo, nenda, divai inakuja. Mama wa Yesu akaondoka akaenda kwa Yesu akamwambia, hawana divai, inahitajika sasa hivi. Kwa hiyo kitu gani alikijua mama wa Yesu? Akajua kwamba Yesu ambaye ninaye, Yesu ambaye nimemlea kwa kuwa ni mwana wa Mungu, lakini anao uwezo wa kutenda muujiza katika mazingira ambayo kwa jinsi ya kawaida yanaweza yasiwe mazingira sawa, lakini yeye anao uwezo wa kubadilisha mazingira yoyote yale, kikatokea kile kitu ambacho natamani kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 29 hadi ule mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 29 hadi wa 31. Maandiko yanasema hivi: basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ishara na ajabu vifanyike kwa jina la mtakatifu wako Yesu Kristo. Yesu ambaye umembeba ni mtenda miujiza katika kiwango cha juu ambacho wewe binafsi huwezi ukifikiria. Mahali popote pale tunapozungumza kwanza kwa habari ya muujiza, ni kitu ambacho hautegemei lakini kinatokea. Ndani yako umembeba Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo lolote wakati wowote. Na ndio maana wanawaambia Wakristo kwamba haijalishi uko kwenye changamoto kiasi gani, lakini maadamu unao nafasi ya kumwambia Mungu neno, nenda kamwambie Mungu neno. Mweleze Mungu unataka nini. Hata kama umeambiwa una dakika moja, tumia dakika moja ulionayo. Mweleze Mungu unataka nini. Kwa sababu Mungu tuliye naye, jambo la kwanza, Mungu hazuiwi na muda. Mungu hazuiwi na wakati. Mungu hazuiwi na nyakati. Mungu anao uwezo wa kufanya jambo lolote, wakati wowote, saa yoyote, sekunde yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukakumbuka habari ya wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu. Wamekaa wamepiga kambi kando kando ya bahari ya Shamu. Maandiko yanasema kwamba walipogeuka nyuma, wakati huo huo wakaona watu wa Misri wanakuja. Majeshi ya Misri yalipokuwa wanakuja, wakiangalia mbele wanaiona bahari, hawana sehemu ya kwenda. Alafu maandiko yanasema kwamba wakaanza kumwambia Musa, kwa nini kutuleta mahali hapa tufie jangwani? Ingelikuwa ni heri tungelifia Misri. Na sisi sio ambao tulikwambia kwamba utuache Misri ili tuweze kuwatumikia watu hawa. Na maandiko yanasema kwamba walipowaona, maana yake ni kwamba hawa watu walikuwa karibu, walikuwa wana uwezo wa kwenda kulia au kwenda kushoto. Safari ili iweze kuwezekana, ilikuwa ni lazima waendelee mbele. Alafu katikati ya machozi Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Utajiuliza maswali. Mungu anapomwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele, mbele bahari ipo. Alafu Mungu anamwambia cha kufanya, wewe nyoosha fimbo yako nawe utaigawanya bahari. Wana wa Israeli wataenda katikati ya bahari katika nchi kavu. Mtumishi wa Mungu Yesu ambaye mmemwamini, moja kitu cha msingi na cha muhimu lazima ukijue ni kwamba Yesu wako ni mtenda miujiza isiyokuwa ya kawaida. Umeenda hospitalini umeambiwa kwamba ugonjwa wako hauponi. Natamani kuambia kwamba as long as umemjua Yesu, Yesu uliye naye ni mtenda miujiza katika kiwango cha ajabu sana. Wako watu ambao ninawafahamu ambao walitangaziwa mauti, wamefika hospitalini wameambiwa kwamba ugonjwa ulionao hautaweza kupona, subiria kufa. Lakini walipokutana na Yesu, Yesu akabadilisha maisha yao kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna habari kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9, Habari ya kipofu ambaye alizaliwa haoni tangu kuzaliwa kwake, miaka 40 au 38. Maandiko yanasema kwamba alipokutana na Yesu akampaka mate, alafu akamwambia kwamba nenda mpaka birika la Siloamu ukajioshe, maana yake aliyetumwa. Maandiko yanasema kwamba alipoenda, alipojiosha, akarudi akiwa anaona. Aliporudi, walipomwona, maandiko yanasema kwamba wakamtambua kwamba ni yule ambaye alikuwa kipofu, wakamuuliza imekuwaje umepata kupona? Kwa nini? Kwa sababu alikutana na Yesu na maisha yake yakabadilika. Yesu ambaye umembeba ni mtenda muujiza. Moja kitu ambacho Mariamu alikijua kwa mwanaye ambaye ni mwana wa Mungu, alijua huyu ni mwana wa Mungu, lakini pia anao uwezo wa kutenda miujiza katika mazingira yoyote yale. Haijalishi ugumu wa mazingira, lakini madam ninaye mwana wa Mungu mahali hapa, anao uwezo wa kutenda miujiza. Usikate tamaa unapokuwa kwenye hali ngumu. Unayemtenda miujiza mwite. Kwenye kitabu cha Zaburi sura 50 mstari wa 15 anasema, ukaniite wakati wa mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwenye critical condition ambazo unakutana nazo, mwite mtenda miujiza, naye atakuokoa na wewe utamtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu ambalo tunajifunza kutoka kwa Mariamu, Mariamu alijua kuwa ili apokee muujiza wowote ule kutoka kwa Yesu hapaswi kuwa na shaka. Ili apokee muujiza wowote ule kutoka kwa Yesu, shaka, wasiwasi, uoga hautaki kuwepo. Na ndio maana habari tuliyosoma ya Yohana 2 ule mstari wa 5 anasema kwamba lolote atakalowaambia fanyeni, msije mkatia shaka. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Inawezekana akwambia jambo ambalo kwa akili za kawaida hali make sense, lakini lolote atakalowaambia mimi nawaambia lifanyeni. Na Yesu akawaambia jalizeni mabalasi maji. Ungejiuliza, mheshimiwa, divai inatakiwa mezani, mabalasi tulionao ni ya watu kutawadhia ili waweze kuingia ibadani. Wakati mwingine wananawa, inawezekana maji mengine yanarudi humo. Inakuwaje tujalize mabalasi maji alafu tuchote tumpelekee mkuu wa meza? Mama Yesu alijua kabisa kwamba ili muujiza uweze kutokea, hawa watu hawatakiwi kutia shaka, wanatakiwa waamini katika jambo lolote lile ambalo Yesu atawaambia ili muujiza uweze kuwapo katikati yao. Alipoambia lolote atakalowaambia fanyeni, Yesu akasema jalizeni mabalasi maji. Wale jamaa wakubisha wakajaza mabalasi maji yakajaa. Alafu akawaambia choteni katika mabalasi, pelekeni mkuu wa meza. Wakachota. Walipokuwa wanaenda, inawezekana ndani yao wanajiuliza, tunaenda kuaibika, nini kinaenda kutokea? Lakini mkuu wa meza alipoonja ile divai asijue ilikotoka. Maandiko yanasema kwamba lakini wale watumwa walijua ilikotoka. Anasema kwamba akaiona kuwa ni divai njema, akamwita mkuu wa harusi akamwambia, watu huweka divai iliyo njema, watu akisha kunywa sana ndipo uleta ile iliyo dhaifu. Wewe umeweza kuleta iliyo njema hata sasa. Kwa nini? Kwa sababu kuna muujiza umetokea uliotegemea kiwango cha imani kwa mama, lakini pia kwa watumishi ambao walipewa maelekezo ya kufanya. Yesu ambaye umembeba, wakati mwingine unashindwa kuona msaada wa Mungu ni kwa sababu ya kiwango cha imani ulichonacho. Na ndio maana kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 18 mstari wa 7 na 8, Yesu alipokuwa anazungumza kwa habari ya kadhi dhalimu pamoja na yule mwanamke mjane, maandiko yanasema kwamba yule kadhi alipouliza akasema kwamba nitampatia mwanamke huyo haki yake ili asije kunichosha kwa kunijia daima. Maandiko yanasema kwamba na Mungu je, hata wapatia wateule wake haki yao wale wanaomlilia mchana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kwa muujiza unawezekana. Yesu ambaye umembeba ana uwezo wa kukutendea muujiza, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kuinua uchumi wako, ana uwezo wa kutunza watoto wako, ana uwezo wa kutunza biashara yako, ana uwezo wa kutunza shule yako, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo kwa jinsi ya kawaida hayafikiriki, lakini ataiona imani ndani yako. Alipogundua kwamba imani inatakiwa, Akawaambia lolote atakalowaambia lifanyeni, msione shaka. Yesu ambaye umemwamini, anachokihitaji ndani yako katika utendaji wa mambo yote, anahitaji imani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mfano miwili mahali hapa. Mfano wa kwanza wa Yesu alipoenda kumfufua Lazaro. Maandiko yanasema kwamba alipomkuta Lazaro yumo kaburini yapata siku 4, alipofika kwenye kaburi la Lazaro, Yesu akalia. Alafu akawaambia, liondoeni jiwe. Martha mama yake Lazaro, Martha dada yake Lazaro akamwambia, Bwana, yumo kaburini sasa ni siku 4 ananuka. Yesu akamwambiaje? Nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Alafu maandiko yanasema kwamba wakaliondoa jiwe. Kwa kikwazo cha Lazaro kutoka kaburini kilikuwa ni imani. Imani ya Martha ingegoma, wasingetoa kaburi, wasingetoa jiwe juu ya kaburi, Lazaro asingeinuka. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Jambo hili linategemea imani tu. Imani ikiwepo, Lazaro aliyenuka amekaa siku 2, amekaa siku 3, amekaa siku 10, atainuka kutoka kaburini. Imani ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha msingi sana. Mfano wa pili, mfano wa mkuu wa sinagogi ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Maandiko yanasema kwamba alienda kwa Yesu akamwambia kwamba mwanangu yu katika kufa, twende nyumbani ukamponye. Yesu alipokuwa safarini kwenda kumponya mtoto wa mkuu wa sinagogi, maandiko yanasema kwamba akiwa njiani watu wakawa wanamzongazonga. Na bahati mbaya katikati ya safari yake anakutana na mwanamke aliyotokwa damu miaka 12. Maandiko yanasema kwamba katikati ya ile kusanyiko mwanamke akagusa pindo, mwanamke akapata kupona. Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akakaa, akaanza kuzungumza na mwanamke. Alipomaliza, alipoanza safari ya kwenda, ghafla katikati ya umati wanakuja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi, wanamwambia kwamba ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu, mwanao ameisha kufa. Alafu Yesu aliposikia, anasema kwamba aliposikia neno lile akamgeukia mkuu wa sinagogi akamwambia, amini tu, amini tu. Kwa kilichokuwa kinatakiwa ni imani tu. Mwanangu amekufa, nilikuwa namchukua Yesu akamponye mwanangu. Na hawa watu wanakuja namwambia usimsumbue mwalimu tena, kwa sababu mwanao ameisha kufa, hakuna tumaini tena kule, mwache mwalimu aendelee na huduma. Yesu aliposikia, kwa sababu imani ya baba huyu ilikuwa kwa Yesu kwamba anao uwezo wa kumponya mtoto, Yesu aliposikia akamwambia amini tu. Kinachotakiwa kwenye jambo lolote lile, Yesu ambaye umbeba moyoni mwako, anachokihitaji ni imani, imani thabiti kwake, ili uweze kuona matokeo katikati ya maisha yako kwenye kila jambo ambalo unalipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo tunajifunza kwa Mariamu ni kwamba alijua neno lolote kutoka kinywani mwa Kristo ni amini na kweli. Lolote atakaolisema alijua kabisa hili neno ni amini na kweli. Mariamu alimjua Yesu kama mtoto ambaye amembeba tumboni mwake. Mariamu alimjua Yesu kama mwana wa Mungu au kama Mungu. Lakini Mariamu alimjua Yesu kama mtenda miujiza. Mariamu alijua kabisa neno lolote ambalo Yesu atalitamka ni amini na kweli. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura 55 ule mstari wa 10 na wa 11, maandiko yanasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyesha nchi, nayo hairudi bure. Anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza yote niliyolituma kufanya, litatimiza yote. Kwa alijua kabisa kwamba Yesu akitamka jambo lolote, uwezo wa kuthibitika ni 100%. Probability ya Yesu kusema kitu ni moja siku zote, huwa haiwi 99. Imani ikiwepo, moja inasimama. Haijalishi ukubwa wa changamoto, haijalishi mazingira yanasemaje, lakini as long as imani ipo, atakachokisema kitathibitika, kitakuwa kwenye maisha ya yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ametupa. Tunatembea na Yesu ambaye watu wengine hawana. Tuna Mungu ambaye wengine hawana.
Laiti kama tungelijua Mungu ambaye tumembeba, ukubwa wa Mungu ambaye tumembeba, tusingetembea kinyonge. Tusingekuwa watu ambao kama watu ambao hawajui wanapoenda. Tusingekuwa kama watu ambao hawajui nini cha kufanya, kwa sababu Mungu tuliyembeba, miungu ikisikia inatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka habari za wale wapelelezi wawili walienda kuipeleleza Yeriko? Walipofika kwa Rahabu wakasema kwamba Rahabu anawaambia, tumesikia habari za Mungu wenu, matendo makuu aliyoyafanya, namna alivyoigawanya bahari ya Shamu, na namna ambavyo mmewapiga wafalme wa Waamori Ogu na Sihoni. Tuliposikia mioyo yetu imeyeyuka, wala hukusalia ujasiri wowote katikati yetu. Alafu Rahabu anasema kwamba sasa nimejua kwamba Bwana ndiye Mungu juu, lakini pia ndiye Mungu chini duniani. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Nami najua kabisa kwamba Mungu ndiye aliyewapa nchi au amewapa mji huu. Waliposikia mambo ambayo Mungu ameyafanya, wafalme waliokuwepo Yeriko, maandiko yanasema kwamba mioyo yao ikayeyuka. Walikuwa na miungu yao, lakini kuna kitu ambacho Mungu alifanya. Alipokifanya wakasema tuna miungu, lakini kwa Mungu huyu, huyu ndiye Mungu juu, huyu ndiye Mungu chini duniani. Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa sana. Kuna vitu ambavyo hatujavijua bado ndani ya Kristo, na ndio maana bado tuko wanyonge. Hamasa yangu kwenye wiki hii ni kwamba tumjue huyu Yesu ambaye tumemwamini, tumfahamu huyu Yesu ambaye tumempokea, tuweke bidii kumjua zaidi, tuweke bidii kumfahamu zaidi. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 2, maandiko yanasema watu hao wana bidii sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Hatuwezi tukamjua Mungu kama hatujawekeza kwenye maarifa yanayomfunua Mungu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka muda soma neno, weka muda omba, weka muda sikiliza mafundisho mbalimbali, uweze kumjua Mungu unayemtumikia katika kiwango kile ambacho utakaposimama mahali popote pale, watu watasema hakika yake mtu huyu ana Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumdhihirisha Mungu uliyembeba sio lazima ushike maiki ubili, lakini kuna namna ya maisha ambayo utakuwa nayo, watu wakiyatazama wanaona ni maisha ambayo hayana wasiwasi ndani yake, na wakifuatilia sana wanagundua kwamba ni kwa sababu ndani yako yupo Mungu anayeishi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie na kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 17 na kuendelea. Efeso sura ya kwanza ule mstari wa 17 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi. Ukianza mstari wa 15, Paulo anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu niliposikia habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17 anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue. Jambo la kwanza anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, lakini pia mjue na utajiri wa utukufu wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo. Jambo la tatu, na mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombi langu kwamba unapoondoka asubuhi ya leo, ajenda yako mojawapo ya kumwambia Mungu, hebu mwambie Mungu akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu. Roho ya hekima na ufunuo inapokuja kwako katika kumjua Mungu, macho ya moyo wako yanatiwa nuru. Unapata kujua package halisi ya Mungu ambaye umempokea ndani yako imebeba nini. Package halisi ya Mungu ambaye yuko ndani yako ina vitu gani. Utakuwa na uwezo wa kusimama mahali popote, kusema habari za Yesu mahali popote, kusimulia mambo ambayo Yesu amekufanyia mahali popote, pasipo kumhofu mtu, pasipo kumwogopa mtu. Roho ya hekima, roho ya ufunuo, ili macho ya mioyo yetu yaweze kutiwa nuru, ili tuweze kumjua Yesu Kristo ambaye tumemwamini ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo matatu ambayo natamani kukumbusha kwamba nilikwambia kwamba tunapomjua Mungu, kiwango cha imani yetu kwa Mungu kinaongezeka, lakini pia kiwango cha kumtegemea Mungu kinaongezeka, lakini mipaka ambayo Mungu tunamwekea inapungua kwa sababu tunamjua sana mwana wa Mungu. Mjue sana Mungu ili imani yako iongezeke, ili kiwango cha kumtegemea kiongezeke, ile mipaka ambayo ulikuwa umemwekea Mungu iendelee kupungua, kwa sababu utaujua uwezo wa Mungu uliyembeba, utajua mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako kuhakikisha kwamba maisha yako yanaendelea kustawi na kuendelea kila inapoitwa leo. Mpaka siku ya kesho, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kufika, lakini pia asante kwa kuungana nasi kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Tumshukuru Mungu. Mungu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Wewe ni mwema kila wakati na kila majira. Wewe ni mwema kila asubuhi na kila saa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu Bwana, kila wakati na kila majira. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu kwetu. Wewe ni Mungu ambaye Bwana kila wakati na kila majira tunapolitia jina lako Mungu unadhihirika. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako ambao wameingia kwenye ibada hii asubuhi. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu ameungana nasi kwa njia ya mtandao. Asante hata kwa ajili ya wote ambao watafuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Mungu, naomba neema yako iwe pamoja nao, ikiwatunza na kuwafunika. Zaidi sana Mungu, ninaomba ndani yao ukamshe roho ya hekima na ya ufunuo katika kujua wewe Bwana, ili macho ya mioyo yetu yapate kutiwa nuru katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tujue tumaini lako la mwito wako watakatifu wako jinsi lilivyo, na ubora wa uwezo wako ndani yetu tunaoamini jinsi ulivyo, na ukuu wako katika Kristo Yesu uliyemfufua katika wafu jinsi ulivyo ndani yetu e Bwana. Tunaomba hiyo neema e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye Mungu amepata nafasi ya kuingia kwenye malango haya, Mungu endelea kuachilia kiu ndani yake kujua wewe, kiu ya kutafuta uso wako kila wakati na kila majira, popote atakapokuwa Bwana Yesu, neema kukujua ikaongezeke, neema ya kukufahamu ikaongezeke, ili imani yetu ikue Bwana, ili kiwango cha kutegemea kizidi kukua, na kile kiwango cha mipaka ambayo ipo katika kujua wewe Bwana kizidi kupungua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana iwe pamoja nasi, ukatufunike na kutuatamia tunapoenda kazini. Mungu iwe pamoja nasi, funika kazi za kila mmoja mmoja katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Neema yako Bwana itutunze siku nzima ya leo e Bwana. Tunakabidhi kazi zetu mikononi mwako, ya kwamba Mungu kazibariki. Wewe umesema kwamba yote ambayo tutatia kwa mikono yetu kufanya, Mungu utabariki. Kabariki kazi za mikono yetu, kaachilie ubora katika utendaji, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mkono wako wenye nguvu Bwana ukawe pamoja nasi tangu sasa na siku zote, kwa maana ndiwe Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Inaombea sadaka na matoleo ambayo watoto wako wataleta madhabahuni pako. Mungu kambariki kila mmoja mmoja atakayenyosha mkono wake kukutolea sadaka. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini kabisa kwamba neema yako itakuwa kubwa mno kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye uzao wetu. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tena siku ya kesho. Uwe na siku njema na ya baraka. Tuonane siku ya kesho tena. Amina.